Za afya katika kaunti ya Murang'a zimetatizika baada ya wauguzi kujiunga na mgomo wa kitaifa ulioitishwa na chama cha wauguzi. Wauguzi hao wanashinikiza kuhusu kutekelezwa kwa makubaliano ya pamoja ya masharti ya CBA ya kipindi cha mwaka 2025 na 29, malipo ya madeni ya mishahara yanayotokana na mgomo wa kitaifa wa wauguzi wa mwaka 2017 pamoja na kuboreshwa kwa mazingira ya kufanyia kazi. Maria Sebastian anari.
Huku huduma za afya zikiendelea kutatizika katika hospitali za umma kaunti mbalimbali nchini kutokana na mgomo wa wauguzi, wauguzi katika kaunti ya Murang'a nao wamejiunga na mgomo wa kitaifa unaoendelea nchini.
Tuko hapa leo, tunaweza lala, tunaweza kuja kesho, tunaweza raukia kesho asubuhi, tunaweza rauka hata saa 7. Sisi tunarauka wakati wowote.
Wakishinikiza malalamishi yao kushughulikiwa, ikiwemo makubaliano ya mkataba ya mwaka 2025 2029, huku wakitaka malipo yao ya madeni mwaka 2017 na kuboreshwa kwa mazingira ya kazi.
During 2017 national strike, we went to strike with everybody else in the country. When we came back, all the other counties were paid. Lakini Murang'a County. But when the current governor came in, promised nurses, in 100 days, your arrears will be paid. Mumelipwa. Mumelipwa. We are saying we want our nurses arrears of 2017. That was money that was dispersed to the counties. And the good thing with these offices, they are never a vacuum. Whoever went never went with the office. The office remains. Whoever comes proceeds. So tulipwe pesa ye. In Murang'a County, we have something called interns. We want to stop cheap labor. It is very clear in Labor Relations Act. Equal job, equal pay. If somebody is working, let them be paid like workers. Whatever internship it is with the county, let it be applied to those it applies to. But we want to tell our governor, our nurses don't qualify for his internship program.
Katibu wa kaunti ya Murang'a Newton Mwangi amewataka wauguzi hao kuwa wavumilivu, akiahidi kuwa serikali ya kaunti inashughulikia malalamishi yao.
About the unpaid arrears that emanated from the previous administration, nimesikia what you are saying, and I'm aware how much you have been paid. I know you have been a bit slow, but you're also considering. I would wish that you give us time, present the complaints to the executive. Executive means the governor is there, deputy governor is there, CECs are there. We look at them and we shall communicate them through the union officials. I've heard and I've said all those complaints are making sense. All we need to do is only to sit down as a group, sit down and agree. We can do this one, we can do this one immediately, this one we can do over a certain period of what? Time. What is important is a will.
Sebastian Maria, Undugu TV.